Assalamu alaikum. I hope uko poa. Ni siku nyingine tena, karibu kwenye Mzuri Podcast. Leo Mzuri Podcast niko na mchezaji nyota wa kikosi cha Tanzania kwa maana Twiga Stars, lakini pia Serengeti Girls, lakini pia ni mchezaji wa Yanga Princess ambaye anafanya vizuri. Mimi ni shabiki yake, japokuwa anakuwa ana majina mengi, The Tank, Rodrigo na majina kadha wa kadha. Niko na Irene Kisisa, tutapiga na story na kujua vingi kutoka kwake. Tunamuona tu uwanjani akiwa na sometimes anasuka suka zile nywele zake za kumwagika mwagika. Tutajua naye leo vitu vingi kutoka kwake. Kisisa, mambo?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Shwari kabisa. Watu wengi tunakufahamu kama Irene Kisisa, mchezaji wa Yanga Princess. Jina lako la kiserikali ambalo linasomeka kwenye passport, ukienda pale unagongewa kwa ajili ya kupanda ndege, linafahamikaje?
Irene Elias Kisisa. Yes. Ndio hilo hilo jina langu.
Mzaliwa wapi?
Mzaliwa Kilimanjaro.
Moshi. Tauni au kijijini kule?
Mjini bana, sijazaliwa vijijini.
Mjini sehemu gani sasa?
Majengo.
Majengo sokoni?
Majengo kwa mteja.
Mtoto wangapi? Katika familia ya watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa tano katika familia ya watoto tano. Kwa hiyo mimi ni wa mwisho.
Mzee Kisisa hatari. Mama mmoja baba mmoja.
Yes.
Kwa hiyo wewe ndo wanasema kifunga mimba.
Yes. Astiboni.
Na wanawake?
Katika familia yetu tuko wanawake wanne, mwanaume mmoja.
Babako ana watoto watano. Kulikuwa na namna gani ambavyo mlikuwa mkipata malezi pasipokuwa na matabaka?
Sisi ni watoto wote ni familia moja. Kwa mzazi na wanae, mzazi hawezi siku zote kuweka matabaka kwa wanae. Kwa hiyo mimi naamini sisi wote tumezaliwa, tumelelewa sawa, hakuna aliyependelewa wala aliye nini. Hivyo.
Mama yako yuko hai mpaka leo?
Ya mama yupo, baba yupo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Wana support kwa namna gani kwenye career yako ya soka?
Wana asilimia nyingi sana kwa sababu mzazi sio lazima akupe hela, hata baraka zake ni support kubwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Wachezaji wengi mpira kidogo darasani watu wanakimbia, wanaamini kwenye boli ndo kila kitu.
Yeah.
Kwako ikoje elimu yako ambayo unayo umeipata kabla hujaacha darasa ukahamia uwanjani?
Kusema la kweli sio mbaya sana kwenye kusoma, ila ilifika kweli kwa kiasi fulani ukibezi kwenye kitu ambacho unakipenda zaidi, kuna baadhi ya vitu haviwezi kubebana kwa wakati mmoja, japo elimu na michezo inaendana, kwa sababu wanaamini ukicheza unaifanya akili kuchangamka ili kufanya kazi vizuri, lakini ikiwa ni kitu kile ambacho unakichukulia kwa design nyingine tofauti, lazima kuna kimoja kitapungua kasi. So hicho ni kitu hata kwangu kilitokea kipindi nipo shule, kwa sababu nakumbuka kabla sijautilia sana mpira nilikuwa nafanya sana vizuri darasani, lakini nilipokuja kuweka mpira juu zaidi kuliko kitu kingine kidogo darasani nikawa naanza kuruziruzi, mara leo wazazi wanaleta kompeni ile bora uache mpira usome hivyo, lakini ndo mpira ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu nilifika mpaka form 4 nikakwamia hapo.
Mpira ulianza kucheza ukiwa kwenye umri gani?
Kiuhalisia nilianza kucheza nikiwa mdogo, ila mpira ule wa udogo wazazi walikuwa wanachukulia tu hizi ni ukuaji wa mtoto, lazima kuna kitu atakipenda. Kwa walikuwa wanachukulia tu huu mtoto ni mpira tu wa kawaida. So mpaka nimekuwa nao sasa hivi wameona ni kitu ambacho nilikianza nikiwa mdogo na ni kitu ambacho nimekiendelea kukitilia mkazo kwa
Shuleni kulikuwa na michezo kipindi hiko, UMISETA, si UTASHUMTA, si na kadha wa kadha.
Seta, yes.
Wewe ni mmoja ambaye watu ambao kunufaika na michezo ya mashuleni?
Ya sana. Ila kwenye UMISETA sio UMITASHUMTA. UMITASHUMTA kidogo kweli sikuwahi kushiriki hiyo michezo ya UMITASHUMTA kwa sababu kidogo nilikuwa mdogo nilikuwa na mama sana shule kwa sababu ya utundu utundu. Kwa hiyo sikupata bahati ya kushiriki ile UMITASHUMTA. Lakini UMISETA ya nilipokuwa sekondari nilishiriki sana Ya, nilikuwa nafika hadi ile ngazi ya mwisho. Unajua kuna ile labda ngazi sijui ya nini ya shule shule, sijui ngazi ya nini, mnachaguliwa chaguliwa, mnafanya combine ili muende mfike ile hatua ya mwisho. Zamani nakumbuka ilikopo Kibaha, baadaye ikaja kuaga Mwanza. Kwa hiyo nilikuwa nabahatika kufika hadi ile level ya mwisho. Shachanganya changanywa, mara mtoto katoka sijui shule gani, hata hamjuani, mnakuja tu kukutana, mnaunda kikosi kimoja. Yes.
Ndio watu ambao ulikutana nao. Tueleze safari yako ya mpira, kwa sababu tunafahamu kukuta sehemu wanacheza wanawake watupu football ilikuwa ni ngumu, lazima uchanganye na wanaume. Ilikuwaje kwako?
Hata mimi safari yangu ya mpira ni hivyo hivyo. Nilipokuwa nipo shule Moshi, kulikuwa hakuna timu sana za watoto wa kike. Kwa hiyo nilikuwa najichanganya na wanaume. Nakumbuka nilikuwa ni kwenye timu nilienda kuanza, yani ile kuanza mazoezi nao, nakumbuka nilikuwa ni mtoto wa kike wa kwanza kwenda kwenye ile timu. Nimefika na kuna mwanafunzi mwenzangu fulani alikuwa nasoma naye shule moja, ila yeye alikuwa amenizidi darasa. Alikuwa akiniona nikicheza mpira na wanaume, ananiambia mbona unajua kucheza mpira? Njoo mazoezini kwetu kuna wanaume wafanya mazoezi ufanye nao. Kwa hiyo nikaenda. Nilipoenda akaanza naye akaanza kuwashawishi watoto wa kike wengine, mbona yule kaweza, njooni na nyie mtaweza. Kwa hiyo akawa kila siku anaongezeka mmoja mmoja. Kwa hiyo nilianza nikiwa mwanamke peke yangu, baadaye wakajaa watu. Hivyo nilivyomaliza shule nikajaga Dar es Salaam Evergreen. Pale nikawakuta sasa ndo wacheza mpira wa kike nimekutana nao, yani wengi wako timu moja wanafanya mazoezi pamoja, japo wanamixika na wanaume, lakini at least kuna ile mko watoto wa kike zaidi ya 20 mnafanya mazoezi sehemu moja. Kwa hiyo nikawa nafanya nao mazoezi hivyo, kukaa kuna ligi. Kipindi hicho nimetoka mkoani na kuja Dar, sio rahisi kufika tu na ukawa
Kuwa member ordinary.
ukawa member. Aha. Kwa ikawa ndio hivyo nafanya mazoezi, nimekutana na watu ambao ni wazoefu kwenye mpira, washacheza timu za taifa, wana majina makubwa. Tukawa tunaishi nao, ni wakubwa, wametuzidi, tunaiga kupitia wao. Kwa safari ya mpira ndio ikawa inaendelea hivyo hivyo, tukacheza Evergreen kama misimu mmoja. Kipindi kile iko ligi ya Dar, sio ligi kuu.
Ligi ya mkoa inaitwa.
Ya, ilikuwa ligi ya mkoa. Kwa hiyo tunacheza kama vile nilikuwa sipati nafasi ya kucheza, nilikuwa nikifika naenda mazoezini hivyo, lakini nafasi ya kucheza sipo. Nimewakuta wachezaji wakubwa, sio rahisi kupata nafasi, yani tutoke ulipotoka, japo kwenye mpira inawezekana, lakini kuna sometimes kwenye mpira lazima upatane na changamoto, ndo ukiongeza effort yako kama mchezaji, ukajua nini unakitaka, ukafika malengo yako. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Tuzungumzie kwa mama, namna gani alikuwa anakusapoti wakati ambao kama watu wanaona hawakuelewi unachezaje mpira kwa mwanamke bado chukue vifuka pikipiki huku unakuja kucheza boli, kulikuwaje hapo?
Maisha ya mpira, kwa ninachoamini mimi, ukiwa una nia na kitu hauwezi kukata tamaa, kwa sababu mimi naamini ukishaona umefika kwenye hatua ya kusuasua hadi wewe huelewi uende wapi, hutafika malengo yako. Kwa licha ya kwamba mama yangu kama mama yangu, ni kipindi nipo Dar nilikopo, unajua maisha ya mpira yana mambo mengi sana. Hadi mtu kufika hatua useme sasa hivi nimefika hatua kubwa, unakutana na changamoto nyingi sana za aidha inaweza ikawa za kimpira, aidha za kimaisha, aidha za kinini. Na unajua mpira wa kike zamani ulikuwa haulipwi, ulikuwa ufanye nini, unacheza ili kutimiza, yani unafanya kile kitu ambacho unakipenda ukiamini ipo siku utatimiza lengo lako. Kwa mwanzo mamangu alikuwa akileta sana complain, rudi usome, rudi usome, ila mimi naamini mimi napenda mpira mama. Sitaki. Naambia ilifika kipindi kana namwambia mama, mama, mimi nikija ukinilipia hiyo ada ya shule nitakulia hela yako. Akili yangu sasa hivi haiwezi kusoma. Mama, sasa unafanya nini da? Rudi ubaki tu nyumbani. Nikamwambia sasa nikija nyumbani nitafanya kitu gani? Unajua na sisi ni watoto wa kike. Ujue hivi ninavyofanya mazoezi na ule mwanamke mwingine ambaye anakaa tu nyumbani, kuna utofauti mkubwa sana. Inaweza kuwa kusio na utofauti, ila kiakili, mafikirio yanakuwa tofauti sana. Kwa huwaga nikamwambia mama tu, acha nipambanie huku huku paka itakavyokuwa. Yani mimi niko na lengo langu, ipo siku tu. Ukimuomba Mungu, Jitihada, hakuna kitu kinachoshindikana kwenye mpira. Kwa ilifika wakati mama kama mama akaamua tu, mwanangu, haya baraka zangu nazo, fanya ambacho unaona kwako wewe ni nini ni sahihi. Kwa hiyo ilikuwa hapo hivyo.
Nani ambaye aligundua kipaji cha Irene Kisisa akasema una talent kubwa, njia hii hapa?
Sijakuelewa unachokimaanisha.
Aliyegundua talent yako. Unaweza kuona kipaji unacheza, lakini kuna mtu akaja akasema huyu mbona ana kipaji cha kucheza boli, hebu akakuchukua na kukuonyesha, hebu pita huku.
Sijui niseme nani, kwa sababu katika safari yangu ya mpira kila mtu alikuwa akiniona ananiambia wewe unaweza, ukifanya mazoezi, ukifanya hivi utafanya kitu hichi, lakini hakukutokea ile mtu kabisa akanichukua akanipeleka sehemu fulani, wewe hapa utafanikiwa. Hapana. Kwa hiyo mimi naamini kipaji cha mtu kwanza mchezaji anacho yeye kwanza, yeye peke yake, kwa sababu bila ya yeye hata yule aliyemwambia wewe una kipaji asingeweza kunini. Kwa hiyo ni mimi naamini kwanza ilikuwa kwangu mimi mwenyewe, niamini kwamba mimi mpira naupenda na nikaekania mimi nataka nicheze mpira.
Naupenda.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa mtu aliyekuwa hakiniona ananiona huyu anaweza akapambana. Kwa hiyo nikajikuta nilipata nafasi tu za kwenda timu, baadhi ya timu kupambana mpaka ikafika hapa nilipofika. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, ilikuwa ni kazi ngumu sana, kuna milima, kuna mabonde, kuna changamoto za hivi, changamoto za hivi, ila katika yote hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu, uvumilivu basi.
Na mabonde yake. Maisha ya Dar es Salaam baada ya kufika Evergreen, umesema uliokuta mastaa. Ni mastaa gani ambao uliwakuta wakati huo?
Kwa kweli ni wachezaji wengi sana. Mimi naamini katika asilimia ya wachezaji wengi waliokuwa Evergreen ni wachezaji ambao ni wakongwe sana kwenye ligi ya wanawake Tanzania. Niliwakuta kapteni wa timu ya taifa Amina, Donisia Minja, Najat Abbas, Stumai Abdalla, Feti Densa. Ni wengi sana. Wengi niliwakuta kwenye ile timu, wengi sana. Yes, ambao sasa hivi ni wachezaji wakubwa. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye niliwataja hapo ni mchezaji wakubwa niliwakuta kwenye timu ya Evergreen Queens. Yes.
Kwa hiyo nyakati zile ambazo umeenda ulikuwa unaona kabisa kwamba Tanzania siwezi kwenye kwa wale watu, mimi kweli nilikuwa
Kwa kipindi kile nilipofika, binafsi yangu sikuwa na complain yoyote. Nimetoka ka ujue Moshi si hamna mchanga bana. Day one naenda kwenye ile timu, uwanja unaofanya mazoezi. Kukimbia nikopo siwezi. Kimbia hapo na hapo naona kama narudi nyuma badala ya kwenda mbele. Yaani niko mimi mwenyewe najiuliza, Mungu nitaweza kweli hapa? Michanga watu wananiambia, wakiniambia ni wakinipeleka sehemu ambayo haina mchanga mwingi, wakiniambia cheza mpira na uchezea. Wakiniingiza pale kwenye mchanga, hakuna kitu ninachokiweza.
kazi ipo,
Ukinipa mpira mtu anaweza akatoka Ulaya akaja hapa mimi akanikaba akanipokonya mpira akaondoka. Yaani nilipata changamoto nyingi. Kwa hiyo hata walipokuwepo wanacheza nilikuwepo naona ni kawaida, nimekuja bado ni mdogo kimpira, nimetoka kwenye timu ambayo ilikuwepo inaweza kawa kweli ni timu nzuri, siwezi kuidharau, ni timu ambayo imenikuza, lakini ni timu ambayo ilikuwepo useme eti nitapata mahali ushindani wa wasichana wenzangu sijui au ilikuwepo hamna ushindani kwa wasichana kwa wasichana inatokea mara moja kwa mwaka au mara mbili. Kwa hiyo ikawa ni tofauti na yule mtu ambaye kila siku wanashindana wanawake kwa wanawake, wanajua challenge za mpira ziko vipi. Kwa hiyo mimi kwa kipindi kile nilikuwepo siumii kuona wale wanacheza. In short ni wakubwa, wamenizidi experience, wamenizidi kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikasema mimi naweza kucheza pale nimtoe Doni nje. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo swala la mpira kuna wakati lazima uheshimu. Unaweza ukawa sometimes una uwezo lakini kuna heshima zinakuwaga. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
uweke respect.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza kupitia wao. Walikuwa wananishauri fanya mazoezi utaweza. Walikuwa ni walimu wazuri kwangu. Fanya mazoezi utaweza, jitahidi, utazoea tu mchanga. Kwa hiyo ilikuwa hivyo mpaka nikaanza kuzoea, mpaka nikawa napata nafasi ya kuanza kucheza.
Nani rafiki yako?
Kweli sijui nitakuwa ni binadamu wa tofauti. Na sina rafiki permanent 100% ni rafiki yangu permanent kwamba hivi, ila naheshimu kila mtu ambaye anakuja anakuwa kwenye maisha yangu.
Mtu akija kama unajua sometimes kwenye maisha kuna mtu anaweza akawa ni rafiki yako sana, lakini akaja kuwa mbaya wako sana. Aha, kwa hiyo lifestyle yangu mimi nachagua yule mtu ambaye atakuwa karibu yangu kwa wakati huo ndio atakayekuwa rafiki yangu. Kwa sababu ukiwa sana na urafiki wa watoto wa kike kike wengi, ukike ukike unakuwa nao tena mwingi. So kuna wakati na unajua tabia ya sisi watoto wa kike, maneno ile, so kuna vitu ambavyo sivipendelei sana, kwa ndo maana waga atakaye kuwa kwa mfano sasa hivi kitokea fulani ndio yuko karibu yangu, atakuwa rafiki yangu na sina tabia ya kumchukia mtu. So iko hivyo.
Ni neno gani ambalo uliwahi kuambiwa ambalo la kukera likakukera likakaa kwenye moyo wako ukaona da, huyu mtu ili neno hili siwezi kulisahau?
Sisi ni binadamu, kuna maneno mengi sana ya kukera. Unajua binadamu tumetofautiana. Mtu anaweza akaja akakwambia neno kwake akachukulia ni simple neno, lakini kwako likawa ni kitu ambacho labda mimi sikipendelei kusikia kuambiwa na mtu. Yeah, so hivyo. Kuna watu wengi wanaweza akaja kukuambia neno tu la kukatisha tamaa akaona ah, kawaida, ila sisi mimi kama mimi huwaga nachukuliaga kama changamoto. Inanipa kama natamani nifanye kitu zaidi ili ni prove wrong yule kwa kitu alichoniambia. Kwa hiyo huwaga mtu akiniambia kitu chochote mimi kikiniuma, napenda kulifanyia kazi kwa asilimia kubwa. Unajua sometimes mtu anaweza akakwambia kitu kwenye masiara lakini ndo kafikisha ujumbe. Kwa hiyo kwenye maisha yangu napenda sana kuambiwa maneno ambayo yataniumiza ili nipambane nifike mbali zaidi. Yeah.
Ushauri wako mkubwa ambao ushawahi kumpa mtu ulikuwa ni ushauri wa namna gani?
Mingi tu. Yes, ni mingi tu.
Na ni mmoja ambaye ulimpa ushauri na akaenda akafanikiwa.
Natamani kuongea ila nashindwa kusema kwa sababu unajua kuna vitu vingine ni privacy ya mtu, huwezi kuitamka mbele za watu. Ila sio mzuri sana kwenye kumpa mtu ushauri, lakini ikitokea ni kitu ambacho mtu ameniomba ushauri, nitampa kwa vile kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona. So kuna vitu vingine sio lazima kuviweka kwenye nini. Unajua mtu paka akufuate akakwambia siri yake, amekuamini. Ikifika wewe unaweza mtu amekuamini amekupa siri yake ukaamua kuitoa nje, so inakuwa sio jambo zuri. So inabidi ni keep ile endelee kuwa secret kama yalivyonifuata mimi kisiri. Yes.
Unatamani kurudi shule?
Kwa kweli katika kitu maishani mwangu namuomba Mungu nisijutie kitu ambacho niliamua kukifanya. Kwa hiyo sijawahi kujutia kwa nini niliamua kuchagua mpira. Sijawahi kujutia. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, sitamani nije nijutie, bora ningesoma, hapana. Kwa hiyo sijawahi kujutia. Ila ikifika hatua nikiamua sasa hivi natamani niwe na kitu fulani, ngoja nirudi shule nikafanye kitu fulani, nitarudi. Ila sijawahi kujutia kuchagua mpira baada ya shule.
Ukiona sehemu ambayo mwanamke amefanikiwa, kuna njia ngumu sana huwa anapita. Moja ya kauli mbiu ya serikali ni watu wengi wanapingana na wanasema rushwa ya kingono sijui nini, yani wanajaribu kutengeneza defense kwa mtoto wa kike afanikiwe ama asaidiwe kama anavyosaidiwa mtoto wa kiume. Kwako huwa unajifunza nini ukimuona mwanamke ambaye amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine?
Sijui nitazungumzia vipi, ila mimi ninachoamini sio kila anayefanikiwa na anapitia rushwa ya ngono. Hilo kwanza watu wajue hilo. Kuna mwingine, unajua kuna watu wengine wanapenda kuishi maisha yao wao kama wao. Sio kila ninachofanya dunia nzima yote ijue Irene anafanya kitu fulani. Irene anafanya kitu fulani. Hapana. Kwa hiyo mimi siamini kama kila mwanamke ambaye anafanikiwa anapata rushwa ya ngono. Kuna wanawake ni wachapakazi sana. Kuna wanawake wanapambana, kuna wanawake wanajua uchungu, wanaona maisha jinsi yalivyo, wanaamua kupambana kujitafutia riziki yao. Kwa hiyo vipo vinawezekana wapo hivyo, lakini sio asilimia yote. Siwezi kusemea kwa upande wa mtu, ila
Ngumu.
ngumu sana, ngumu kwa upande wangu mimi ninavyoona. Kwa hiyo watu wasiweke hiyo dhana hiyo kwamba eti kila mwanamke anafanikiwa eti anarushwa ngono. No, kuna wanawake wanabeba hadi kokoto ili mradi apambanie.
Apambanie beli wake.
Ha.
Ni venye tu haezi akaposti mimi nabeba kokoto, ila tu ni wewe unamuona, leo fulani nimemkuta sehemu fulani anamiliki gari fulani, yule atakuwa kaongwa. No, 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 no. Kuna wanawake wanapambana sana.
Zungumzia kuhusiana na mahusiano. Wachezaji wengi wa mpira huwa tuoni mahusiano yenu. Afu tunaona kabisa mbona huyu mtoto anatakiwa kuwa na mtu ambaye anatakiwa kumkanda, ama ndo unaogopa ile mtu anagonga wewe vipi, unaanza mazoezi ya mbuna bwana, hebu niache mimi, tutakutana asubuhi. Kwako mahusiano yakoje na umeapa kipaumbele gani kuhusiana na mahusiano yako baada ya kazi ama sasa hivi wakati upo kwenye kazi yako?
Nimekosa cha kusema kwa sasa hivi. Mahusiano kweli ni kitu kizuri, kila ujue si ni wa binadamu, yes, ya vitu kama hivyo. Ila kwa mimi mahusiano ni kitu cha pili sana kwangu. Yes. Kazi huwaga naipaga sana kipaumbele, alafu ni mahusiano. Na kama nikiwa kwenye mahusiano huwa naheshimu sana mahusiano yangu. Na kama sipo ndio hivyo, unajua si ni binadamu, hivyo inatokea. So kwa sasa hivi sipo kwenye mahusiano yoyote, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu chochote kuhusu mahusiano.
Kwa sasa hivi kama nyumba ya Diamond jimbo liko wazi.
Hamna.
Sasa ndio maana yake uko kwenye mahusiano.
Sipo na sihitaji kuwa kwenye mahusiano kwa kipindi hiki. Kwa sababu akili yangu nime concentrate sana kwenye kujiandaa kwa sababu ya kitu kingine. So siwezi kuongelea kitu chochote kuhusu mahusiano. Yes, hiyo.
Lakini target zako mwenyewe umejiwekea kwamba nikifika miaka fulani pete hapa kidole hapa ngoma inaingia.
Target yangu, mimi ni binadamu. Inshallah hilo ni jambo la heri. Hakuna mtu anayekataa ndoa. Na mahusiano ni jambo zuri, halikataliwi, lakini mahusiano hapana kwa sasa hivi.
Shaumizwa ni ndo maana anang'ang'ania tu hapana.
Bali la kuumiza sana. Sisi binadamu.
Shakuta message, huyu nani zile, huyu nani, hebu niambie vizuri. Au ndo kachukua kwanza charge alafu tukija tu boost simu tumpigie.
Unajua mahusiano ni kitu cha kutuliza sana akili, sio kukurupuka, hasa kwa sisi wachezaji. Ndio maana unaona kwa asilimia nyingi ni wachezaji wachache sana unaweza kukuta wanaposti mahusiano yao wakaweka wazi. Mahusiano yao wanaweka sana private kwa sababu ya mahusiano yana mambo mengi sana. Kumpata mtu ambaye atakuvumilia kwa kazi unayofanya, ukimpata huyo mtu unabidi umshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni wachache sana ambaye hata ujue wacheza mpira tunakaa sana kambini muda mrefu, hasa watoto wa kike ni tofauti na watoto wa kiume wanavyochungwa, unajua. Kwa inafanya mahusiano mengi ya wachezaji yanakuwa yanapitia sana wakati. Siwezi kusemea kwa wenzangu, ila naona ni kitu ambacho kinafanya mtu unaweza ukapitia wakati na kuna wakati mapenzi na kazi yakiingia sehemu moja, kuna kitu kimoja lazima kitafeli. So iko hivyo.
Kwa hiyo una au mnaogopa kuweka hadharani kwa sababu ya kuibiana? Wake mnaona mko wengi alafu unaweza ukapost pale mtu hebu njoo huku, mtu akavuta shati ndani.
Mimi siamini kama kuna kuibiana, hapana. Siamini kwenye kuibiana. Unajua mtu akikupenda anakupenda tu. Ndio maana sometimes unaweza kukuta kama mwanamke kitamba sijui nini, lakini yule mwanaume huyo siku leo na yule mwanaume mzuri atembea, lakini ni kitu cha kawaida. Unajua mtu kumpenda mtu ni inatokeaga automatically. Unaweza ukampenda mtu hata kama ana pungufu la kitu fulani ambalo mwingine anamsema, lakini unamkuta mtu anampenda the way alivyo. Kwa hiyo mimi siamini kwenye kuibiana. Kama mtu anataka kukuibia atakuibia tu, hata ufanye nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havikwepeki. Ndio maana ni mahusiano mangapi kila siku unasikia leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, mara limevunjika. Tunaona hata mitandaoni, mara leo switch, mara kesho kimegeukia huku. Kwa mahusiano ni kitu ambacho mtu nini ni kitu cha kawaida. Unaweza ukamficha mpaka ukamficha kweli kweli na akabebwa. Sasa unakuwa umeficha nini sasa hapo? Unajua na maisha ya sisi tunazungukana ni kama ka cycle. Mimi nitafahamiana na Ali, mwingine atafahamiana na Juma, Juma anafahamiana na Ali.
Shangaa ipo kule bwana.
Mimi nikiposti huyu yule kule ataona. Kwa ni ka cycle unaikuta tunazunguka lakini tunarudi pale pale. Kwa mimi siamini kwenye kuibiana. Mtu akiamua kukupenda atakupenda the way ulivyo tu, sio kitu kingine.
Mnakaa kambini sana na kwa msemo wenyewe wachezaji ni binadamu pia wana haki. Huwa kuna taratibu kwamba bwana neni basi, lakini at least hata mbili ama moja huko Sio ukatoa vitu vyote afu mwisho wa siku kaja hapo tukaanza kukimbizana tena ikawa tabu. Utaratibu unakuwaje?
Sijui kwa wengine, ila mimi kwa ninavyoona mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi ninachoamini, mwanaume anaweza leo labda aidha mwanaume kaoa mchezaji, kaenda kwa mke wake, kafanya anachojua anafanya, lakini kugaini kwake kunakuwa haraka kuliko sisi watoto wa kike. So unaweza na unajua ligi yetu at least huu mwaka umekuwa tunacheza kila baada ya wiki. At least kuna siku pale katikati unaweza ukafanya mazoezi ukarudisha, lakini ni tofauti na mtoto wa kiume.
Back to back tuliona.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye unajali kazi yako, unaweza ukakaa mguu nje mguu ndani. Sasa una riziki. Je, ujue mwili wa binadamu uko tofauti. Unaweza ukafanya hivyo lakini ukakutana na mpenzi wako aidha, kwa sababu ni mpenzi sio mume, ni wachache sana za mpira walioolewa unajua. Ukakutana na mpenzi wako afu ukarudi huku ukatetereka na hapo, lakini unaweza ukakutana naye na huku ukaja ukafanya vizuri. Kwa hiyo ni kama kabahati nasibu unakuwa unacheza oh. Lakini ndio ile mtu mwingine anaamua, Mungu huku ni kuriski huku, ngoja ni cancel kitu kimoja nifanye kitu kimoja kwanza, nikimaliza labda kwa kipindi hichi cha likizo ndo mtu ukaamua sasa. Unajua likizo mtu unajiachia, unatoka sehemu una enjoy, kama ulikuwa upate muda kwenda sehemu za kustarehe unaenda just to refresh, yani akili yako iwe kama binadamu wengine, sio kila saa ukitoka mazoezi unawaza ngoja pumzishe kichwa leo hizi mbio zitaniua. Oh. Kwa hivyo.
Watu wengi wanakuogopeni wachezaji mpira wa kike kwa namna ambayo labda mnavyovaa, wengine wanavaa kama wanaume. Tu kuna maswali mengi, hivi wale wanakuwa na mahusiano kweli? Yaani mtu anaamini kwamba yani alivyokaa vile anakuwa na mahusiano kweli? Hebu tufungulie leo, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wahusika wa hili jambo, kwa maana wewe ni player. Hizo story nafikiri pia utakuwa unazisikia mitaani, kwa watu wanakuuliza, hivi sasa yule kweli ana mwanaume yule?
Yes.
Inakuwa inakuumizeni kwa namna moja ama nyingine?
Ngoja kwanza niwatoe hofu tu watu kwamba kuvaa nguo ya labda either jeans na t-shirt isifanye kwamba itoe kwamba yule ni mwanamke. Hapana, yule still yule ni mwanamke na atabaki kuwa mwanamke na ni kitu ambacho hakinini. Kwa kama mtu anavutiwa na mtu asimuogope kwa sababu ya mavazi. Yale ni mavazi tu. Yes, hayazuii kitu chochote. Kwa hiyo eti nampenda fulani kwa sababu anavaa jeans na eti nisimfuate? Hapana, still ni mwanamke. Kwa hiyo wakiwaona wawachukulie ni wanawake. Kama mtu anavutiwa na mtu amfuate, huwezi jua.
Watu wanasema mbona hawako romantic, yani tunajua mbona iko romantic.
Hapana, haya ni mavazi tu. Unajua sometimes unajua
Unajua zile kung'ata kucha, watu wanaona pale zitakuwepo za kung'ata kucha, bwana, wakati unasema swali ya mtu ang'ate kucha, hamna zile.
jamani, mapenzi haya kung'ata kucha ya zamani jamani, sio sasa hivi. Kwa hiyo waende tu kisasa. Mbona hata ukiona hebu hata kidogo ukienda Ulaya unamkuta mwanamke amevaa kachaki chake, kapiga karaba, kafana kakali, kakofia, yani mwanamke still. Kwa hiyo wasitishwe na mavazi ni vazi tu kutokana, unajua sometimes kila mtu anavaa nguo kutokana na mwili wake ulivyo. Kuna mwingine anaona mimi nikivaa gauni sipendezi, ila nikivaa track na fulana napendeza.
Na waka shati na jeans.
Sasa kwa nini sivae t-shirt na jeans? Kwa hata hiyo nini, ni wanawake. Na wapo mbona wengi tu jamani wana mahusiano na wanavaa t-shirt na jeans. Kwa ni vitu ambavyo ni normal issue tu, ila wao tu wanapenda kuvikuza kwa namna nyingine ya kitofauti, lakini sidhani kama inazuia kwamba kubaki kwamba yule ni mwanamke. Yeah, no.
Unatamani mwanao acheze mpira kama akiwa mwanamke?
Kwa mimi naamini sana kwenye, kwa mimi naamini sana kwenye mtu na kitu ambacho anakipenda. Kwa iki
Sababu alikuacha kina mzee Kisisa alikuacha ukaenda kucheza boli na yeye unataka umwache.
happen mwanangu akaja akapenda mpira. Iki happen mwanangu akaja akapenda mpira, nitamsupport cheza mpira. So iki happen anapenda kitu kingine, nitamsupport kule anapopenda kufanya. Yes, kuliko apende mpira nimlazimisha kawa dokta. Hapana, utakuwa unamkosea, unamnyima mtu haki yake ya msingi. Kwa hiyo nitamwacha afanye anachokipenda.
Jiko lipo jiko kwa maana ya kupika madiko diko.
Kupika kiasi chake. Kiasi chake.
Mkate wa kumimina unapikwaje?
Mbona umenichagulia mkate wa kumimina?
Si ndio? Mkate wa kumimina pale unapikwaje?
Wewe usichagulie vitu vingine ukachagulia mkate wa kumimina. Najua kupika lakini sio baadhi ya vyakula vyote. Yes, kuna
Anajua kupika ndizi, so, zipo nyingi kule Moshi. Ndio hivyo anachokijua. Mtori si inaitwaje, bokoboko si nini?
labda
Ndio hivyo anachokijua, lakini mambo biriani biriani
kuna baadhi ya vyakula naweza, kuna baadhi ya vyakula siwezi. Siwezi kupika, kwani niongee uongo?
kwa wewe wali mafuta tu.
Wali naweza, vitu vingine naweza, pilau sijui naweza, hiyo biriani sijui Hata linaanzwaje nisiseme uongo, kwani niongee uongo?
Wewe huwa ukikubaliana na mtu tukutane saa 2, unafikaga saa ngapi? Ukweli bwana, si saa 2 eh.